Masala ya uharamu wa kuuza nyama ya udhiya au ngozi yake au kichwa chake, au ukafanya kuwa ndiyo malipo ya mchinjaji. Wako watu wafanye hivi. Kwa hivyo idha uyinat al-udhiya lam yajuz bay'uha wala hibatuha wa yajuzu istibdaluha bil ahsani. Ikiwa umechagua mwanzo yule mnyama, huyu ndiyo udhiya, mbuzi wangu nitamchinja, haifai kumchukua ile mbuzi kumuuza, kusema basi bwana, mmeona ninapata pesa nyingi, wacha nimuuze. Haifai. Pili, haifai kumtoa sasa zawadi. Alikuwa ninamchagua lakini anatokea rafiki yangu achukua wewe zawadi, haifai. Ushamchagua bakie vile vile udhiya, nunua mwingine umpe. Tatu, kuhusu kumbadilisha, kuweka badala yake mwingine pia haifai, isipokuwa ikiwa unayembadilishia ni mbora zaidi kuliko yule. Usitafute mbuzi mkubwa kisha ukaona mdogo ukasema basi wacha nimbadilishe, badala ya huu nitachinja huu mdogo. La, ukibadilisha ubadilishe, umweke yule mkubwa zaidi. Tuseme kwa mfano umenunua udhiya, kisha siku ya pili, siku ya tatu ndio Eid. Kabla ya Eid akaanza kuwa mgonjwa yule mbuzi. Je, hukumu yake itakuwa nini katika hali kama fa in jara laha aibun mani'un ala ma taqaddama kalmarid ash-shadid fa in kana an tafrit minhu lazimahu ghayruha. Ikiwa wewe ndio uliosababisha, basi itakulazimu ununue mwingine. Wa illa, la si wewe uliosababisha, ni yeye mwenyewe tu umekuja akawa mgonjwa, umemweka vizuri. Fattaqullaha mastata'tum, mche Allah kwa kadri ya vile utakavyoweza. Kwa hivyo haijuzu pia an yu'ta al-jazzar ajrahu min al-udhiya, ukampa yule mchinjaji ujira wake kutoka katika kile kichinjo. Kwa hivyo yule anayechinja utamlipa ujira wake kwa kazi ile aliyoifanya ya kukuchinjia kwa mfano. Na ikiwa wataka kumpa nyama, basi umpe kwa nia ya kuwa ni sadaka, wala usimpe kisha ndio wasikizana naye bei ili akupunguzie bei. Sasa sikiliza bwana, utafanya bei gani? Akwambia 300. Sasa mimi nitakupa kichwa, nitakupa ngozi, nitakupa na mguu mmoja. Utafanya bei gani? Afanye shilingi 50 basi. Manake ushampa kima ambayo ni sawa na ule uchinjaji wake, haifai. Ikiwa ile ngozi uitaki, kichwa ukitaki, mpe, lakini usihesabu kuwa ni katika nini malipo. Mwanzo sikizana naye ni bei gani? Bei kadhaa. Nishajua bei yako, na sasa hii nakuongezea juu. Ukiondoka hii ngozi mimi sina kazi nayo, na kichwa mimi, wengi wetu hapa huwa kichwa hawana kazi nayo, kwa wengine kichwa muhimu sana, ingine ndiyo nyama katika nyama bora kabisa. Mimi nashangaa hapa kwetu kile kichwa huwa hakina maana kabisa. Nakumbuka Hadhramaut kule ukienda ukialikwa kokote, kama mgeni akuwekiwa kichwa pale juu ya ile sahani, basi hajaheshimiwa. Basi wewe kile ukienda hujazoea, utaona kile kichwa cha kutizama. Mbona jamani hiki kichwa? Wanasema hii ndio heshima, bimaana tunkuchinjia mbuzi kwa ajili yako wewe mgeni umekuja, heshima yako na kukukirimu, tumechinja mnyama sisi kumkirimu ule mgeni. Lakini hapa kwetu, hebu jaribu mwalike mtu kisha umweke kichwa pale katikati. Sasa jamaa, madharau gani haya bwana? Usoweka mguu hapa na mbavu na nini, wewe waniwekea kichwa. Na wengine matumbo hawali. Kwa hivyo vitu kama hivi mara nyingi ndio wapewa nani? Mchinjaji. Na kwa munasaba hakuna nyama tamu katika yule mnyama kama matumbo, sijui kwenu, lakini wengine hawali. Usichukue yale matumbo ukasema ndio ujira wa nani? Wa mchinjaji. Wewe mwanzo mlipe haki yake, kisha kile ambacho utampa ya ziada wewe mpe kama sadaka, haina shida yoyote. Ikiwa yuastahiki kupewa mpe, lakini usifanye ndio nini, ndio ujira wake. Wallahu almusta'an. Haya ni katika yale yanayofungamana na kile kichinjo.